Tunaizungumzia mechi dabi nusu fainali ya kibabe kweli kweli, yenye upinzani mkubwa. Naweza kusema yenye uadui mkubwa, lakini sitaki niseme hilo, niseme ni ya nguvu kweli kweli, ni ya kiume kati ya Simba Sports Club na Young Africans. Unaizungumziaje nusu fainali hii?
Nusu fainali inatarajiwa kuwa ni nzuri na ngumu kutokana na hivi karibuni kwamba Yanga wanaelekea kuwa mabingwa wa ligi kuu. Sasa wao wanataka kuwa na bingwa wa FA, lakini Simba na wenyewe wakiwa wanataka kupata ubingwa wa FA, wenyewe wanasema kwamba lazima tugawane furaha. Kwa hiyo naiona mechi inaweza ikawa ngumu, japo katika misimu miwili nyuma Simba alicheza nusu fainali na Yanga FA akaweza kupata ushindi wa mabao 4, na msimu unaofuata tena walicheza fainali pale Kigoma ambayo imeisha kwa Simba kushinda goli 1-0. Kwa hiyo tunaona kabisa FA ni wanapokutana Simba na Yanga nini kinatokea. Lakini ikumbukwe misimu miwili nyuma Yanga walikuwa hawana kikosi bora kama msimu huu. Kwa hiyo msimu huu Yanga umewaona wenyewe wanacheza vizuri na wana timu bora. Na Simba nao vile vile wana timu bora kwa sababu wametoka kwenye mashindano ya kimataifa na wanahitaji kupata ubingwa wa FA. Kwa mimi nasema mechi ya FA itakuwa nzuri na itakuwa ni ngumu.
Dabi ya Kariakoo siku zote inakuwa na mambo mengi sana, na hivi siku hizi mbili tatu tumesikia kuna wachezaji wamefungiwa, wamepumzishwa. Lakini pia kambi ya Simba ikitajwa kwamba kwa na ulinzi mkali katika mazoezi yao kule Mwanza. Hii ina viashiria gani?
Yeah. Inapochezwa dabi ya Kariakoo hivyo vitu huwa vikosekani. Kwanza niseme tu kwa nini Simba wameweka ulinzi, kutokana na uzito wenyewe wa hii mechi wanayokwenda kucheza, na siku zote mtu yote anayefanya biashara kuna kitu kikipungua lazima awe makini. Kwa hiyo utanielewa kwa nini nimesema hivyo, kwamba Simba wanahisi kwamba wamepungukiwa, ndio maana wanakuwa makini kwenye biashara zao. Sasa nikija kwa upande wa Yanga Afrika ambao ndo wamesimamisha wachezaji, hapa tunamzungumzia Saido na Dickson Ambundo. Hawa ni wachezaji ambao wamesimamishwa kwa utovu wa nidhamu na wanaelekea kwenye umtanange wa nusu fainali. Kwanza nimzungumzie Saido, ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, lakini Mwalimu Nabi alichokifanya kizuri ni kwamba yeye alitafuta usawa kwenye timu, kwa sababu kama angemsamehe Saido basi mchezaji yote ndani ya Yanga angefanya vibaya. Na duniani kote wanasema ili ucheze mpira kwa nguvu na vitu vyote, kitu cha kwanza ni nidhamu.
Saido tunajua mchezaji muhimu sana kwenye timu, na hasa anapofikia swala kushambulia, mara nyingi sana Saido amekuwa akitoa mchango mkubwa. Fouls hizi mara nyingi amekuwa akitoa mchango mkubwa sana. Leo hii mnaenda kwenye dabi kubwa, dabi ya Afrika Mashariki, dabi ambayo kila Mtanzania au Afrika Mashariki wanatamani kuona, na mnamkosa mchezaji muhimu kama huyo. Ingali pia Simba ni kuna wachezaji pengine wengine ambao naona watakosekanika kwenye huo mchezo. Hii unaichukuliaje kuelekea kwenye hiyo dabi?
Mimi napenda niseme kwamba mwalimu wa Yanga Nabi alichokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu tunasema mpira ni nidhamu, na hapa inapomalizikia ndio anapoanzia. Ndio maana nikasema kwamba Saido ni mchezaji mkubwa ndani ya Yanga na mchezaji mzuri, lakini nidhamu ndio kitu cha kwanza. Kwa mfano tuone kijana Dickson Ambundo ambao amesimamishwa wote na Saido, yeye ni mchezaji ambaye ilikuwa ni nafasi yake kwenye game hii kwa mwendelezo wa game tatu ambazo amecheza. Sasa hivi kwa timu hizi kubwa za Simba na Yanga, hususan Yanga, pale mbele kucheza wachezaji wazake imekuwa ni kitu kigumu. Naona mechi takriban 4 za mwisho yeye ameweza kucheza na kufunga magoli, na ilikuwa ni nafasi yake kuja kucheza katika mchezo kama Mungu nani mwalimu angempa nafasi. Sasa unamuona Dickson Ambundo anakwenda kuukosa mchezo huu, na hivi karibuni ilitangazwa timu ya taifa, lakini hakuwa moja ya wachezaji ambao wamechaguliwa kwenda pale, atakuwa nyuma ya kina George Mpole na kina Lusajo ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa Ambundo kwake yeye mchezaji wa Kitanzania alikuwa swala zuri la utovu wa nidhamu, ndio maana mwalimu Nabi akuchagua na kuwasimamisha hawa. Na jambo zuri tu ni kueleze, msemaji wa Yanga Bwana Haji Manara wakati anafanya mahojiano na kituo kimoja alisema kwamba kama mwalimu ndo mwenye timu na ndo mwenye mamlaka ya timu, amewasimamisha wachezaji, Sisi uongozi utafanya nini? Maana yake tulizoea kusikia uongozi umemsimamisha mchezaji fulani kwenye timu kubwa, lakini sasa inaonekana mwalimu anapewa majukumu ya timu na anafanya kwa nafasi. Yaani sawa sawa kwenye familia kunaweza kukawa kuna mtoto mwenye akili basi akawa ana tabia nzuri, na kuna mtoto mwenye wastani wa akili lakini ana tabia nzuri, basi baba umpenda mtoto mwenye tabia nzuri na wastani wa akili vizuri. Kwa mimi kwangu nampa hongera Mwalimu Nabi na uongozi wa Yanga Afrika. Hili ni funzo kwa wachezaji wengi. Tumeona hata kule timu kubwa kwenye AFCON, nani kocha wa Gabon alimfukuza Aubameyang, ni mchezaji mkubwa. Unapomzungumzia Pierre Aubameyang ni mchezaji mkubwa katika soka la kidunia, lakini alifukuzwa kambini pale Gabon. Kwa mimi sishangai mchezaji mkubwa akafukuzwa kwa sababu ya nidhamu mbovu. Anawafundisha nini wadogo zake? Maana Saido ni mchezaji mkubwa.
Kuelekea dabi hii, unaonaje safu ya ulinzi ya Yanga? Unaionaje na unafikiria itakuwaje pale nyuma?
Yanga wana safu nzuri ya ulinzi. Hata kwenye mechi zenyewe za FA walizocheza mpaka ligi, Yanga wana safu nzuri ya ulinzi na wanapambana vizuri, na ndio maana safu yao ya ulinzi huwa haibadiliki sana pale nyuma, kumwona Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job akicheza pale juu, akacheza Bangala kwenye mechi za karibuni za mtani zinachezwa hivyo. Kwa Yanga kwenye ulinzi wako vizuri.